Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chenu nambari 1 cha Kenyan Media. Asante sana kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Karibu ili sasa niweze kuwamegea na kuwapakulia yale ambayo nimeweza kuwaandalia na yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Wapenzi watazamaji, tunawashukuru vijana wa Gen Z kwa kuweza kuwaelimisha wananchi na kwa kuweza kuwachanua wananchi kwamba Rais Ruto na utawala wake wameweza kuuza JKIA, yani wameweza kukodishana JKIA kuelekea India. Sasa basi, tangia siri hiyo iweze kufichuliwa hapa nchini kwamba serikali imeweza kukodishana JKIA kuelekea India katika kampuni ambayo inaitwa Adani. Wakenya zaidi ya watatu waliweza kuelekea mahakamani wakitaka kuzuia Adani Farms Group ambayo iliweza kuuziwa JKIA isije ikaanza kumiliki JKIA kwa miaka 30. Wakenya hawa zaidi ya tatu ambao waliweza kuelekea mahakamani, number 1, waliweza kueleza kwamba the deal was not transparency. The deal had no transparency. Yani hiyo mchakato wa kukodishana JKIA kuelekea upande wa India uliweza kufanyika bila ya Wakenya kujua. Transparency kulingana na katiba inasema kwamba kipindi ambapo maybe Kenya inataka kukodishana parastatal ya serikali kuelekea maybe kuelekea kwa kampuni fulani ama kuelekea nje ya Kenya, lazima hiyo deal iweze kutangazwa peupe, kama ni kutoka State House, kamera ziweze kuwekwa ili Wakenya wajue kwamba JKIA imeweza kuuzwa, imeweza kukodishwa kuelekea India. Kitendo kama hicho hakikuweza kufanyika, ila waliweza kusign documents wakiwa ndani ya rooms. Number 2, Wakenya hawa ambao waliweza kuelekea mahakamani, wapenzi watazamaji, waliweza kusema kwamba there were no public participation. You know, according to the constitution, there are principles of the constitution. Kipindi ambapo serikali inataka kufanya, those principles of the constitution must be followed. Transparency and public participation. They never did public participation. Na nielewe wapenzi watazamaji. So, baada ya serikali kuweza kuona kwamba mahakama itasimamisha ule mchakato wa serikali ku hand over JKIA kuelekea India kwa kampuni ambayo inafahamika kama Adani, kutokana na kwamba hawakuweza kufanya public participation and the deal was not transparent. Hii leo mnamo tarehe 2 August mwaka 2022, yani 24 kunira, nataka kurejesha miaka nyuma. Hii leo tarehe 2 August mwaka 2024, wasimamizi wa JKIA waliweza kupewa directives from above kwamba wawalazimishe wafanyakazi wote wa JKIA kusign a certain document. Kipindi ambapo wataweza kusign a certain document, maybe mahakama ikisimamisha mchakato wa JKIA kuuzwa kuelekea India because there was no public participation, they will provide that signatures ama those signatures wakidanganya kwamba those were public participation. Lakini hii serikali jamani, iko na vituko, because I have a certain person mwenye ameweza kuniambia kwamba you can use my letter ambayo tuliweza kutumiwa, lakini I've hidden my identity. Akaniambia hivi, unaweza ukatumia arafa ambayo ama SMS ambayo tuliweza kutumiwa because aliforward kuja kwa WhatsApp yetu. Kuna WhatsApp yetu, alafu akaniambia kwamba jina langu nimeweza kulibana. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo arafa ama SMS ambayo huyo msikilizaji wetu mwenye aliweza kusikia tukiangazia mambo na JKIA hapa hivi, akaweza kunieleza kwamba JKIA Staff Assembly on Friday 2nd August 2024. Dear all, jina niliweza kulibana. This is to inform you that there will be a staff assembly tomorrow, 2nd August 2024 at the State Pavilion starting at 8:30 a.m. Kindly attend. So huyu mwenye ameweza kunitumia ni mmoja wa staff, ni mmoja wa wasimamizi upande wa JKIA ambaye ameweza kuniambia, Mr. Eagle Ezra, sitaki nikufiche, kuna deal ambayo utawala wa Bwana Ruto unataka kufanya. Wamegundua kwamba kesi imechukuliwa mahakamani because they never did what we call public participation, they never did transparency. Now they want to use the shortcut. They sign some documents. If the court stops the leasing of JKIA to India, they will provide those signatures, waseme kwamba those were the public participation. You know, public participation, ladies and gentlemen, haifanywi kwa staff only, inafanywa hata kwa Mkenya kama wewe. Unaweza ukakuja ukaulizwa swali hivi, Madam, Mister, do you agree Kenya to lease JKIA to India for 30 good years? You can accept or reject. Now, serikali inataka kutumia njia ya mkato ili wapate signatures kutoka kwa staff members wa JKIA wakuje kudanganya kwamba walifanya public participation. Je, wakipita hiyo public participation, what about transparency? Hatukuweza kuona hiyo deal ikisainiwa, hatukuweza kuona hiyo deal ikitangazwa kwamba sasa tunataka kuweza kukodishana JKIA kuelekea India. Ndio nakwambia hii serikali haiwezi kafuata katiba hata siku moja, because mambo mengi hapa nchini ambayo yamekuwa yakisimamizwa ama yamekuwa yakisimamishwa, ladies and gentlemen, hatua ambazo zinafanywa na serikali kuu, it's because of failing to follow the constitution, failing to follow the principles of the constitution, transparency and public participation. Alafu mahakama ikisimamisha, unaanza kusikia Mr. Ruto akisema kwamba oh, mahakama imenunuliwa, oh, there are some of the corrupt judges in the court. Huyu ni one of the staff member ambaye ameweza kunitumia huu ujumbe akiniambia kwamba kuna kitu ambacho serikali inataka kufanya na ifiche, kwa sababu wamegundua kwamba Wakenya wamechanuka, wamegundua kwamba wanataka kukodishana JKIA kuelekea India for 30 good years. Just imagine, tukae slaves, tukae wafungwa, hatuna JKIA, hatuna uwanja wa ndege, but uwanja uko nchini mwetu, but unamilikiwa na taifa lingine. Faida zote zitakuwa zinaelekea India. India ndio watakuwa wanasimamia waajiri nani, wafute nani kazi. You know, kitu ambacho serikali inaficha ni hichi. Zile pesa ambazo waliweza kupewa na India ili waweze kuwapatia JKIA. You know, kipindi ambapo unakodishana maybe ni shamba lako, kuna pesa ambazo yule mwenye anakukodisha shamba anakupea, then unamwachia shamba, kazi yake ni kulima, ahakikishe kwamba hakuna magugu ambayo yatakuwa yanamea katika shamba lako. Sasa hizo pesa ndizo wameficha, hawataki zionekane. Hawakufanya public participation, hawakufanya transparency. Sasa hivi wanataka kupita njia ya mkato wakuje kudanganya mahakamani. What is your take? Is there any day This government of President Ruto will follow the constitution. Samanase na rejea ni mengi.